Before hata nani atoke, Ababu Namwamba. Aka mtoto ndiako kalikuwa kamejitangaza hadharani, tunajua historia yake. Aka kamtoto Sifuna kalikuwa kamejitangaza kuchukua hatamu ya Secretary General before hata ndugu yake Ababu Namwamba alisign. Tunajua historia yake. Saa hiyo ametolewa kama mwanaume akutaki akutaki. Achika. Unakimbia kotini kama Gachagua. Hapa utakiwi sababu wewe ni mtu wa kuharibu chama. Siri yote ya chama unapelekea Wamunyoro na Kalonzo Musyoka. Oburu Odinga. Oburu Odinga tuko na deputy president, maybe ndiye atakuwa the sixth president. Tuko na Kindiki, Professor AKK achakufa. Hii maneno ya kiti, and kanyaga pole pole. Kama mnaingia coalition pole pole. Kindiki ndio sitting deputy president saa hii. Achakufa na ako. Wale mnatania mtakufa mbele yake. Eh? Wewe Oburu Odinga utakufa mbele Oburu utakufa mbele ya Kindiki. Enda slow. Ukitaka kuingia coalition yetu ya OD, ya UDA, maneno ya kiti ya Kindiki wachana nayo kabisa. Asa usitache ati you want hii kiti ya Kindiki mnataka. Ala, kwani nyinyi mmekuwa chaneko? Wazimu. Kiti cha Kindiki ni cha Kindiki. Huwezi kuwa uko kwa chama and you are bedding with their opponents, opposition. Hapana. Kazi mtuende kazi, msemo kweli. Huyu aka kama mtoto kanaitwa Sifuna. Unajua ukiona vitu kwa mtandao hapa sio kama kwa ground. Mtandao saa hii naona watu wanasifu Sifuna sababu wengi ni wa Matiang'i, wengi ni wa Wamunyoro, wanaongea vizuri juu yake, lakini ukifika wakati wa kura, watu hao wamekomaa miaka yetu kama tuko 50 60s. Watu ambao wamekomaa akili, sio machenzi. Hawatambui mtoto sababu huyu kijana kuna kiburi mingi. Sifuna ni kiburi yake, kiburi ndio mingi. Naweza sema hivi. Huyu Edwin Sifuna amekuwa kama wakati wa Multiparty. Eh? Na ni Waluhya wawili, Martin Shikuku. Martin Shikuku akakimbia akaenda kwa State House kwa Moi. Anaulizwa ni nini umekupeleka State House, ati ni ugali nimeenda kukula. Mluhya wako hivyo tu, sio vibaya. Waluhya wengi wako hivyo. Ndio huyu mwingine mwenda zake Michael Wamalwa kijana alikuwa analipiwa nyumba rent hata bila kununua, mwanaume mzima analipiwa rent na Moi, lakini asubuhi ako na opposition, usiku ako na Moi. Mluhya ni hivyo. Mluhya kumtrust ni kitu ngumu sana, hiyo ni ukweli kabisa. Ndio maana Waluhya hawakui pamoja, wako hapa, wako hapa, wako hapa, kila mtu ako hapa, kila pahali, kila pahali. Unaona Mluhya ni kweli, sababu ukiangalia huyu Malala ako kwa Wamunyoro, Wetangula na Musalia wako na sisi. Huyu kijana mwingine alikuwa kwa Raila, saa hii ako kwa Munyoro, ako kwa Kalonzo. Huyu Sifuna wa Mluhya sio mtu wa kuamini, hiyo ni ukweli. Ni ngumu kuamini Mluhya sababu unaona chuzi chuzi huyu kijana ameenda, wamekuwa na mkutano na Wamunyoro, wamekuwa na Kalonzo opposition. Akiwa kwa Wamunyoro huko anatoa siri ya ODM, kanaongea vibaya juu ya ODM, na yeye ni secretary general, kuliko kuficha siri, sababu ni ako na utoto mingi. Aka kamtoto kanaitwa Sifuna utoto mingi. Wamemfukuza vizuri na nashangaa sana ameenda kotini. Angekuwa kama Ababu Namwamba. Wakati Ababu Namwamba alitoka aliresign kama mwanaume. Hiyo ndio kukua yeye amekuwa coward kama Wamunyoro, kama Gachagua. Angeresign kama Ababu Namwamba. Ababu Namwamba pia yeye ni mwakili shupavu, na alikuwa amekuwa mbunge mara mbili Budalangi, two term MP, na halafu akakuwa minister kitambo akiwa young boy. Saa hii Ruto mbea ni ya bili, ako na umaarufu kuliko aka mtoto kameingia kama senator. Before hata nani atoke Ababu Namwamba, aka mtoto ndiako kalikuwa kamejitangaza hadharani, tunajua historia yake. Aka kamtoto Sifuna kalikuwa kamejitangaza kuchukua hatamu ya Secretary General before hata ndugu yake Ababu Namwamba alisaini. Tunajua historia yake. Saa hiyo ametolewa kama mwanaume hakutaki, hakutaki. Achika. Unakimbia kotini kama Gachagua. Hapa utakiwi sababu wewe ni mtu wa kuharibu chama. Siri yote ya chama unapelekea Wamunyoro na Kalonzo Musyoka. Watu ambao walifanya Raila hakukuwa president. Kalonzo ndiye alikuwa spoiler 2007. Akaiba chama, mwanaume mkubwa akaiba chama cha ODM Kenya kupitia kwa Dan Maanzo, huyu senator wa Makueni, wakaiba chama sababu alikuwa ameongwa na Kibaki kuharibu. Raila kama sio mtu alikuwa anaitwa na nimeongea Imanyara alikuwa ameregister hii chama cha ODM. Raila angesimama kura, alikuwa amefungiwa nje sababu Kalonzo alikuwa ametumika mbaya kuharibia baba. Baba akashinda Kibaki kura 1.8 million votes. Spoiler alikuwa nani? Ni Kalonzo, sababu alisimama president kuharibu, hata kura haikutosha. Kibaki akaiba kura. Immediately Kalonzo akaingia akapegwa nusu mkate, akaingia kama vice president. A spoiler. The fourth president angekuwa baba. Hata hii 2013 ati Uhuru Kenyatta ameshinda papa kura 80,000, only kura 80, 80,000. Waliiba wakiwa na Kibaki. 2017 kura haikuhesabiwa, waliprogramu tu system ilikuwa inaenda ati Raila Odinga, Uhuru ameongoza. Hata uchaguzi wakati tumemaliza hiyo system ilikuwa inaendelea kuhesabu kura. Wakaibia papa. Saa hii siri yote ya chama aka kamtoto kanapeana Wamunyoro, kanapeana opposition. So ni vizuri kasiwe chama kakiwa witini katoke nje. Chama iko wazi, ingia DCP, ingia Wiper. Ungekuwa mwanaume kamili, ungelisaini kama Ababu Namwamba. Ni nini hiyo unatafuta? Unapeleka kesi kotini. Gachagua alipeleka kesi kotini. Mwishowe kama umekataliwa, umekataliwa. Period. Kutoka unatoka. So mwenye anakaa mtu bure ni wewe. Kakijana kanajifikiria kila mara mimi ndio Sifuna, Secretary General wa chama cha ODM. Kwa bunge mimi ni hivi, mimi ni senator wa Nairobi. Maringo kiburi. Before now mpaka uchaguzi mambo yake itaisha. Hapa kwa social media hakuna kura. Nakwambia hao watu wanaona wanapiga kelele ati ODM imekufa. Kwani wakati Ababu Namwamba aliresign, ODM ilikufa ama ikakuwa na nguvu? Si ilikuwa na nguvu? Ati ODM bado kufa, iko na nguvu zaidi. Wacha kusema ati ODM imekufa na ni watu wa opposition, watu wa Matiang'i, watu wa Munyoro na wa Kalonzo. Huyu mtoto kanaitwa Sifuna kaende kakiendanga. Mwanaume mzuri ungelisaini ukuwe mwanaume. Sasa hiyo unapeleka kesi kotini, unataka tu uingie uendelee kukaa ODM na umekataliwa. Hauna aibu. Hata yule mtoto anaitwa Sarasi amemwambia mjinga, achaona mtu mjinga kama yeye. Kama huyu Sifuna. Yeye sio mtu smart. Ungekuwa mwanaume ungelisaini kitambo. Sasa umefutwa unapeleka kotini na mwisho utakataliwa. Hii maneno tears ya social media itakupeleka pahali. Watu wenye kupiga kura wako kwa ground. Nikiwa kwa ground watu ndio naona watu wanapenda Cosmo. Hapa kwa social media hakuna kura. Sifuna yake imeisha. Kigeugeu. Ungekaa mzuri uchunge chama. Lakini huko hapa unaenda kulala na Gachagua. Huko hapa unalala na Kalonzo. Unatoa asili yote mkilala na Gachagua. Hiyo ndio hivyo, ndio mapambano, mapambano, mapambano. Otieno Gachagua alisema vitu tatu. You have to be faithful to the party. You have to be royal, royalty. Alisema vitu ngapi? Tatu. Fidelity. Yaani vitu ngapi? Tatu. Wewe you are still bedding with the opposition leaders, with the enemies, political enemies. Unatoa siri yote nje. Nani anakuruhusu? Hata mseme ati yeye alikuwa mzuri. Huyu sio mzuri. Huyu Mluya, hakuna Mluya mzuri vile. Mluya kwa siasa ni maraya, shetani. Huyu ni kama Martin Shikuku. Usiku ako na Moi, mchana ako na wengine. Huyu ni kama Michael Kamaro kichana, analipiwa nyumba, anatoa siri yote nje. Huyu ni kama hao. Hakuna kitu hapa. You can't trust Mluya sana. Mluya anatoa siri yote nje.
Afadhali hata Mkamba kwa kisiasa, Mkamba anaficha siri. Aende akiendanga. Usifikiri ati sasa wewe ndio mambo. Ni kitu kidogo. ODM ni kubwa, iko na wasomi wengi, watu hawana kiburi. Kuwa muungwana kama huyu PS Raymond Omollo. Uwezi hata jua ni Mjaluo, hana maringo, hana kiburi. That's the kind of leadership tunataka. Nimeona hata vimtoto wengine wa ODM vikienda juu ya sunroof vinajifanya hivi, vinafikiria vitu haikuangi hivyo, leadership haitafuti hivyo. Kuwa mpole kwa Wajaluo wote, kuwa wanyenyekevu kama Raymond Omollo, a leader mwenye hata Kindiki akichukua mpee kama deputy yake, ndio hivyo. Ya pili nimetoka huko. Wewe ndugu ya Oburu Odinga. Oburu Odinga tuko na deputy president, maybe ndiye atakuwa the 60th president. Tuko na Kindiki, Professor AKK achakufa. Hii maneno ya kiti, and kanyaga pole pole. Kama mnaingia coalition pole pole. Kindiki ndio sitting deputy president saa hii. Achakufa na ako. Wale mnatania mtakufa mbele yake. Wewe Oburu Odinga utakufa mbele Oburu utakufa mbele ya Kindiki. Enda slow. Ukitaka kuingia coalition yetu ya UDA, maneno ya kiti ya Kindiki wachana nayo kabisa. Asa usitaje ati you want hii kiti ya Kindiki mnataka. Ala, kwani nyinyi mmekuwa chaneko? Wazimu. Kiti cha Kindiki ni cha Kindiki. Saa hii kitu ifanyikie rais, sisemi sababu ni kama Magufuli alikufa Tanzania. Magufuli alikufa. Mwenye alitake over ni huyu mama kitekita, lakini Kindiki hawezi kuwa. Mimi sisemi, hata mimi naweza kufa. Mimi Cosmo Choy. Kukufa ni kufa. Papa amekufa. Papa yangu Raila amekufa, mama amekufa. Tuseme saa hii rais wetu aende. Nani rais? Si ni Kindiki. Kindiki atakuwa rais. Na saa hii Wakikuyu, Waembu, wa Tharaka Nithi wanapenda Kindiki kama pesa. Ila mtu akapendi ni rais. Mimi sijui rais alikosea hao nini. Lakini watu hao wanapenda Kindiki. Na Kindiki kura yake akitafuta kiti anaanzia milioni 6 ama 7. Anapendwa na Wakamba na Wakalenjin wanamuita Arabu Kindiki. So hii maneno Oburu Odinga, hata kama unaingia kwa coalition, ingia polepole, mutio mutio, alinga alinga. Hii maneno ingine ya kupayuka payuka wachana nayo. Wacha kupayuka mingi. Kiti cha Kindiki hakuna mtu anagusa. Kindiki is there to stay mpaka 2032, alafu tupimane nguvu tuone nani atashinda Kindiki kwa president. Kindiki atashinda asubuhi na mapema. Namba asisiko. Wakikuyu wote asubuhi komera komera Kindiki. Nimesema Wakikuyu wote wanapenda Kindiki, ila mtu akapendi ni rais Nyamuto kama Maruto. Tuseme ukweli, Waembu, Wameru, wa Tharaka Nithi. So tukimaliza na uchaguzi wa president, Kindiki ndiye atakuwa rais. Na nimewaambia mara mingi, sababu kila mtu Wetangula atasimama, takataka mingi itasimama, Kindiki atakuja na kura yote anafagia. North Eastern wanapenda Kindiki. Na nimesema na mtakuja kusema kwani Cosmo anajuaje? Mimi najua, naona mbele Kazimo baby Kazimo hizi kazi. Sitaki kuongea sana. Ambia Edwin Sifuna ungelisaini kuwa mwanaume, kupeleka kesi kotini haitakusaidia. Itakuwa kama tu ya Wamunyoro, kufukuzwa umefukuzwa. Kama ni mwanamke umefukuzwa, umefukuzwa. Tafuta mtu ingine. Tafuta mtu ingine. Kama umeachwa aachika. Unapeleka kesi kotini aje? Ati mimi ndio Sifuna senator wa Nairobi. Ati mimi ndio Sifuna secretary general. Ai, hiyo kiburi yako sasa imeisha. Tunangojea hata kwa senate utimuliwe. Ndio kuwe na heshima. Kiburi mingi. Ala, kiburi mingi. Kiburi mingi. Enda tumia mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto uwezi ukaiba. Hiyo kiburi. Kiburi ndiye imekufanya hivyo. Saa hii watu watakusahau pole pole. Siasa ya Kenya ni hivyo. Saa hii kwa mtandao, after one week utasahaulika. Kila mtu anapambana na hali yake. Ukitongojea mtu kukupigia kura, wengi wale wako Nairobi wanaenda reserve kupiga kura. Hawana kura Nairobi. Wajaluo hakuna Mjaluo ataamuka. Kuna Waluhya wengi. Tutachagua mtu mzuri. Wachana Jalango, Jalango hii kusema atasimama kwa Jalango ni mtu bure. Jalango hata Embakasi huko Lang'ata aliona hana kitu.
Hakuna watu wengine ni kwenda nyumbani. Tuseme ukweli, mtu kama Charango ni kwenda nyumbani, ati anasimama senator. Kwani mimi Kenya mzima na Charango nani mtu famous sahi? Ukiweka Kimani Ichung'wah kwa Kenya mzima na Cosmo Choy, uweke Cheruiyot, uweke Mutuse, naongea kwa wale watu yetu wote, uweke hii watu yote, alafu mimi ndio Cosmo Choy, tuende mkutano kubwa popote, hata North Eastern, watu wanatambua Cosmo. Hii watu wengi wanaenda nyumbani. Ah, watu wote unaona wanaenda nyumbani. Wale Wakikuyu wengi wako kwa hii chama, ikifika ikikwadia kidogo, wengi watatoroka Ruto, watatoroka rais, wako kwa biashara. Hakuna mwenye atarudi. Kimani Ichung'wah hawezi rudi. Aka mtoto ati kanaitwaje? Ati ndio kanaitwa wake Itumbi tennis. Tennis ukienda, mimi nienda kazi Mochoi Kenya mzima, kila mtu anatambua. Kimani Ichung'wah tuende kwa mikutano. Hakuna mtu, wote ni nyumbani, wananchi ndio kuamua. Ndio hivyo. Yaani kupendwa kama pesa, sababu nawapenda. I love you too. Hii takataka mingi yote inaenda nyumbani. Wakora, hata kwa senate unaona ni watu wanasolicit pesa. Kesi ikipelekwa ya magavana huko wanataka, yaani ni watu wakora. A corrupt system. Wabunge wengi kutoka Mount Kenya hakuna mtu anarudi. Wote ni nyumbani. Na wengi hakuna mtu atachaguliwa na UDA. Wengi ni nyumbani. Tuongee ukweli. Luo Nyanza sababu papa yuko. Wengi takataka mingi inaenda nyumbani. Hiyo ni ukweli ya mama. Tunawangojea tu na tunawapimia kazi mo baby kazi mo. Hizi kazi. Nimesema hii share hii maneno yote ifikie kila mtu eh. Thank you. Aye Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Dani dani. Baka ime. Asante sana. Asante sana.